Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu inakuletea makala ya Rais. April 2 mwaka 2015, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amezindua tuzo ya viongozi wa serikali za mitaa ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 30 ya uhai wa Jumuiya ya Serikali za Mitaa, yani ALAT. Uzinduzi huu umefanyika nyakati za jioni katika viwanja vya ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo mamea ambao halmashauri zao ziliingia katika kinyang'anyiro cha kugombea tuzo hiyo iitwayo Tuzo ya Meya. Halmashauri za manispaa na majiji 49 zimeshiriki katika kinyang'anyiro hiki zikiwa ni miongoni mwa halmashauri 168. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Serikali za Mitaa ambaye pia ni mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, Dr. Didas Masaburi ametoa maelezo ya awali kuhusu tuzo ya meya akibainisha maeneo matano ambayo halmashauri zimeshindanishwa.
Kauli mbiu yetu ya mwaka huu, wananchi pigia kura katiba pendekezwa kuboresha serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu baada ya mwaka 2015, post 15 agenda. Kwa kuzingatia kauli mbiu hii, natoa wito kwa madiwani na wenyeviti wote wa serikali za mitaa nchini kujiandikisha na hatimaye kupiga kura za kuunga mkono katiba inayopendekezwa kwa maendeleo ya watu wetu.
Huduma za kiuchumi, Local Economic Development, Songea watatu, Kishapu wa pili, Tabora wa kwanza.
Uteuzi wa washindi wa tuzo hii umefanywa na majaji huru. Bibi Helen Kijo Bisimba ni miongoni mwao, na kabla ya kuwataja washindi akatoa maelezo ya vigezo vilivyozingatiwa na yale walioyabaini juu ya utendaji kazi wa halmashauri.
Tukisema ukweli, kwanza tuwapongeze halmashauri zote zilizojitokeza. Wamefanya kazi nzuri sana, na nikisema halmashauri namaanisha pia manispaa pamoja na majiji yaliyoleta kazi mbele yetu. Wamejitahidi sana, na hii ilikuwa ni mara ya kwanza, lakini kusema ukweli ilikuwa ni kazi nzuri. Tumeona kweli wengine huwa tunawaangalia sana hizo halmashauri kama alivyosema mwenyekiti, tukidhani kwamba hakuna kitu cha maana kinachofanyika, lakini kupitia zoezi hili tumegundua kwamba kuna kazi kubwa sana halmashauri zetu, manispaa na majiji yanazozifanya. Baada ya kufanya kazi hiyo ndio tulikuja sasa kutoa alama. Tulitoa alama kwa kila kikundi, na kama alivyosema mwenyekiti, yalikuwa maeneo matano yaliyokuwa yanabishaniwa ama yanagombaniwa. Na haya maeneo matano, bahati nzuri au mbaya, wengi sana walijikita katika eneo la kwanza ambalo ni huduma za jamii, ambayo hizi zilihusu uletaji wa maji, barabara, afya na vitu kama hivyo. Halafu eneo la pili, wengi walikuwa katika eneo lile la kwanza. Eneo la pili la maendeleo ya jamii, katika swala la kiuchumi katika na kijamii pia zilileta watu wengi kidogo kuliko eneo la tatu na la nne. Utawala bora pamoja na matumizi bora ya fedha hayakuwa na washindani wengi sana.
Kabla ya kumkaribisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwa ajili ya kutoa tuzo hizo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu mwenye dhamana ya Serikali za Mitaa Mheshimiwa Hawa Ghasia amesema kuna umuhimu mkubwa wa kuwepo kwa tuzo hiyo ambayo itakuwa chachu ya kuboresha utendaji kazi wa halmashauri katika kuwahudumia wananchi.
Sasa kabla sijakukaribisha, niliona ni vema nikushukuru Kwa niaba ya mamlaka za serikali za mitaa kwa uongozi wako katika kuziimarisha mamlaka za serikali za mitaa kwa rasilimali watu, rasilimali fedha, lakini pia swala zima kusimamia swala zima la ugatuaji wa mamlaka ugatuaji na kupeleka mamlaka katika serikali za mitaa. Na kubwa zaidi, Mheshimiwa Rais, ambalo watumishi wa serikali za mitaa watakukumbuka maisha ni katika kubadilisha mfuko wa LAPF kutoka mfuko wa kiinua mgongo na kuwa mfuko wa pensheni. Kwa kweli umewaachia faraja kubwa sana. Mheshimiwa Rais, mimi ni miongoni mwao. Nimefanya kazi katika mamlaka za serikali za mitaa kwa miaka 13. Mheshimiwa Rais, nilipata kiinua mgongo cha shilingi milioni 3. Miaka 13 nilipata kiinua mgongo cha shilingi milioni 3 na nimeondoka nikiwa mkuu wa idara. Sasa hivi hata muhudumu hakuna anayeondoka na shilingi milioni 3. Na hizo ni juhudi zako. Kwa hiyo kwa niaba ya watumishi wa mamlaka za serikali za mitaa tunakushukuru sana.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amekabidhi tuzo kwa washindi, ambapo mshindi wa jumla ameibuka kuwa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni aliyezawadiwa ngao pamoja na trekta lililotolewa na wadhamini benki ya NMB. Halmashauri nyingine pia zimetunukiwa tuzo kutokana na kushinda katika maeneo mbalimbali ambayo yaliwekwa kama vigezo vya kuwapata washindi.
Manispaa Tabora. Ulanga, naomba mje tafadhali. Ushetu tafadhali.
Baada ya kukamilika kwa utoaji wa tuzo, ikafuata hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye pamoja na kuipongeza Jumuiya ya Serikali za Mitaa kwa kuanzisha tuzo hiyo, ameeleza jinsi serikali yake ilivyofanikiwa kuimarisha halmashauri za wilaya, miji, manispaa na majiji kupitia ugatuaji wa madaraka na kupeleka fedha nyingi katika ngazi za halmashauri ambako ndiko wananchi wanapata huduma, tofauti na ilivyokuwa awali ambapo shughuli zote zilirundikwa katika ofisi za makatibu tawala wa mikoa.
Yaani katika msingi wa ugatuaji wa madaraka, ofisi ile sasa imebakia na watu wachache sana ambao ni washauri tu. Wale watu wote wamehamishiwa kwenye serikali za mitaa waende wakafanye kazi. Maana zamani afisa kilimo au afisa kilimo yule wa mkoa alikuwa na watu wengi kweli, sasa kabaki peke yake, ni mshauri tu. Hivyo hivyo kwenye idara mbalimbali za serikali. Lakini hiyo ndio tafsiri ya ugatuaji. Kwa serikali yetu, halmashauri za wilaya, halmashauri za miji ndio watendaji wa shughuli za serikali, ndio wanaposimamia wao vizuri, ndipo ufanisi wa mambo unapotokea.
Katika hotuba hii, Rais Kikwete pia amezungumzia furaha yake kwa jinsi ugatuaji wa madaraka ulivyozaa matunda kutokana na kuboreshwa kwa huduma nyingi za wananchi zikiwemo mawasiliano ya barabara, kuboresha na kuongeza idadi ya shule za msingi na sekondari, zahanati, vituo vya afya na hospitali na kuboresha upatikanaji wa maji.
Tuliahidi kwa utaongeza pesa kwenye halmashauri za wilaya. Wakati ule serikali kuu ilikuwa inatoa kwenye halmashauri za wilaya, halmashauri za wilaya na halmashauri za miji bilioni 408.19 mwaka 2005. Hivi sasa halmashauri za wilaya na miji zinapokea trilioni 4 na bilioni 6.
Tumetoka kwenye bilioni 400, tumeongeza hizi mara 10 ya mahitaji yalikuwa hapa. Na nyinyi wenyewe ni mashahidi. Mimi huwa napita nauliza, hebu zamani halmashauri ilikuwa inapokea pesa kiasi gani? Sasa hivi kama kuna halmashauri inayopokea chini ya bilioni 19, 20, zitakuwa ni chache sana. Lakini nyingi ya hizo ziko zaidi ya hapo.
Aidha, Rais Kikwete amezungumzia mapato ya halmashauri. Ametaka halmashauri zote nchini ziongeze vyanzo vya mapato na kutong'ang'ana na vyanzo ambavyo ni kero na havina manufaa makubwa kwa halmashauri.
Katika kipindi hiki mapato ya halmashauri kutoka vyanzo vya ndani, maana mapato ya halmashauri yanayo vyanzo viwili, kuna hii ya serikali kuu, lakini na zenyewe zatakiwa ziwe na mapato yake ya ndani kutoka vyanzo vyake vya ndani. Kumekuwepo na nyongeza nako. Mwaka 2005 2009 halmashauri zilikuwa zinakusanya bilioni 49.29. Hivi sasa halmashauri zinakusanya bilioni 323.27. Kumekuwa na ongezeko kubwa sana pia kwenye eneo hilo. Matarajio yetu kwa mwaka huu kwamba halmashauri zitakusanya bilioni 370. Tuliahidi katika jitihada ya kuongeza pesa, kwa moja ya shughuli kubwa ni kuimarisha barabara za vijijini, za mijini. Mwaka 2005 bajeti ile ilikuwa na shilingi bilioni 53. Mwaka huu ina bilioni 751.7. Fedha hizo zimesaidia sana kuimarisha barabara nyingi za halmashauri ambazo kama alivyosema mwenyekiti wa halmashauri, sasa hivi barabara nyingi katika halmashauri nyingi zinapitika vizuri. Na katika miji barabara za lami nazo zimeongezeka. Mimi natembea sana. Nilikwenda wilaya ya Tunduru. Nilikwenda mpaka kule Nalasi kule karibu na Msumbiji. Barabara nzuri ya udongo, lakini barabara nzuri. Maeneo mengi natembea sana kwa gari. Barabara siku hizi za vijijini ni nzuri kuliko ilivyokuwa wakati mwingine wowote. Kazi yetu kubwa ni kuziimarisha barabara hizo ili ziweze kuendelea kupitika vizuri.
Kama itakumbukwa vyema, wakati akiingia madarakani, Rais Kikwete aliwaeleza Watanzania kuwa katika halmashauri za wilaya kuna tatizo kubwa la ufujaji wa fedha za umma. Kwa kauli yake alieleza kuwa kuna mchwa unaotafuna fedha za umma katika halmashauri. Hapa akaeleza kuwa kumekuwa na mafanikio katika kukabiliana na tatizo hili.
Lakini kuongezeka kwa mapato pekee kusingeweza kutuletea matokeo mazuri pasipo kuhakikisha kuwa tunakuwa na nidhamu ya matumizi ya fedha zinazopatikana ili zitumike kwa shughuli za maendeleo ya nchi. Utakumbuka katika hotuba yangu ile ya kuzindua bunge ya kwanza ile Disemba 30, 2005 nilisema tutafanya jitihada kubwa katika kuongeza mapato ya serikali, lakini pia tutafanya jitihada kubwa ya kuimarisha nidhamu ya matumizi ya fedha za serikali. Nidhamu ya matumizi ya fedha za serikali inaanza na kuandikwa vizuri kwa vitabu. Tukaajiri sisi wahasibu, tulianza na 780 tukawagawa kwenye halmashauri. Hamkuwataka, tumewaletea. Lakini shabaha yetu ni nini? Tulikuwa tunataka tuboreshe uandishi hata wa vitabu, maana ukaguzi ule, mkaguzi anapofika pale, hiki kimeandikwa pabaya, hiki anatoa hati isiyoridhisha, ni kwa sababu tu ya bookkeeping mbaya tu. Kwa kusema tatizo hili tuondokane nalo. Kwa hiyo tumewapeleka wahasibu zaidi ya 800. Kuna baadhi ya halmashauri zina mtu anaitwa injinia wa maji, lakini fundi bomba. Na halmashauri zikawa hazitaki kuajiri injinia. Unajua wakati mwingine vitu ukimsimulia mtu hawezi kuamini, lakini ndio mazingira tuliyokuwa nayo tu.
They would rather have the fundi bomba, lakini hawamtaki civil engineer. Mpaka tukaliweka sharti lile kwamba hakuna kupata capitation grant bila kuwa na engineer. Nakumbuka wakaanza kupiga kelele, unajua wananchi wasiteswe kwa sababu hakuna. Tukasema bwana, mainjinia wapo, vijana wanatafuta kazi, hamtaki kuwaajiri, waajirini. Sasa hivi kama kuna engineer wa maji wa wilaya, fundi bomba, hiyo wilaya siijui, na tutakapowajua hao ole wao. Lakini tulikuwa tunataka pale ni kuboresha utendaji kwenye halmashauri. Na kuna mambo mengi tumeyafanya haya. Na wakati mwingine mpaka uwabane tu ukasema bwana sasa msiwape pesa za capitation mpaka wafanye hiki. Wanafanya. Wananungunika lakini wanafanya. Na kwa hiyo unaona kwamba matokeo ya jitihada hizi kumekuwepo pia na ubora katika uandishi wa hesabu za halmashauri, lakini pia kumekuwa hata na ubora wa huduma zinazotolewa sasa na halmashauri kwa sababu ya kupata the competent staff wa kuweza kufanya kazi hizo. Mwaka 2005 halmashauri zilizokuwa zimepata hati safi zilikuwa 53 tu. Wale 53 ambao ilikuwa ni 45.2% ya halmashauri ndio zilikuwa zimepata hati safi. Mtaona tulipokuwa. Ndio maana wakati huo nilikuwa tukikutana tunagombana sana. Hata wakati mmoja mwingine mkinialika nikasema sitaki kuja. Kwa sababu nitakuwa kila siku nawasema, watasema wewe huyu mzee huyu nadhani ana chuki binafsi. Hakuna. Sasa mimi nitawapendeni vipi kama asilimia 45 tu ya halmashauri ndio zinapata hati safi? Nataka niwasifie kwa jambo lipi jema. Lakini tumebanana sana. Tumetoka kwenye 53 mwaka 2006. Mwaka huu asilimia 90 ya halmashauri zinapata hati safi. Lakini tusingebana, tungefanya ulegevu pale mwanzoni pale, tungekuwa mpaka leo hatujafika. Pesa zikienda kwenye halmashauri, nilikuwa namtania meya pale, waligeuza kama vile ubani kilioni. Maana ubani kilioni, ukitoa ubani huulizi mmezitumiaje. Lakini sisi tunauliza. Tumebanana, tumefika hapa tulipofikia sasa. Juzi mwanzoni mwisho, karibu ya mwisho wa mwezi hapa, na tarehe 27 28, nilikutana na CAG kunikabidhi taarifa ile ya hesabu zile za 2014. Halmashauri 150 zimepata hati safi. Hati zenye mashaka ni 13 tu, wakati ule zilikuwa rundo. Lakini hakuna hata halmashauri moja iliyopata hati chafu. Kubanana kwetu, kusemana kwetu kumetufikisha hapa tulipofikia. Watu walikuwa wananiambia bwana, wanasema unawasema sana, nikasema wacha niwaseme tu. Hizi hela sio zao. Hizi hela ni za watu, wananchi wa Tanzania, zifanye kazi, wanazitumia vibaya, halafu wanataka tunyamaze twende pale tukasifiane, mnajua mambo ni mazuri. Kasema mimi sifanyi hiyo kazi. Hata jana meya aliponiambia bwana nikuja, nikasema lakini mnivumilie sana, wakati mwingine wanasema, lakini nimesema kwa nia njema tu kwamba haiwezekani tuwe na pesa nyingi napeleka kule kwenye halmashauri, halafu pesa zinatumika vibaya. Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri.
Pamoja na haya yote, Rais Jakaya Kikwete pia ametaka halmashauri ziendelee kutekeleza mpango wa ujenzi wa nyumba za walimu, zahanati na nyumba za waganga kwa kutumia mapato ya halmashauri, kwa kuwa maeneo haya bado yanahitaji msukumo wa kipekee.
Jambo lingine kubwa ambalo lazima tulishughulikie sana ni upatikanaji wa nyumba za walimu. Tunafanya lakini hatujafanya ya kutosha, lazima tuongeze jitihada. Mimi nasema kama kila halmashauri kila mwaka itaweka mpango wa kujenga nyumba moja au mbili kwa kila shule yake ya msingi na sekondari, miaka 10 tutakuwa tumefika mbali. Na Tutalimaliza, tutapunguza sana tatizo hili, na kwa serikali kuu inaendelea na kutoa pesa zile milioni 500 kwa kila halmashauri. Tulianza na 40, nadhani baadaye tutakwenda tutazifikisha zote.
Kabla ya kuhitimisha hotuba yake, Rais Kikwete akazungumzia hali ya usafi wa miji, manispaa na majiji, akielezea kutoridhishwa na jinsi halmashauri zinavyosafisha miji yake, na zaidi akatoa ushauri wa namna bora ya kukabiliana na changamoto hiyo ambayo inajenga sifa mbaya.
Kitu cha usafi sijui imetukuta kitu gani, hakipo kabisa kwenye misamiati na taratibu za kufanya kazi kwenye halmashauri zetu za miji na vijiji. Eneo limejaa uchafu na hapo hapo diwani anakaa hapo hapo. Sasa hili ndugu zangu lazima tulisimamie. Jana nilikuwa namwambia meya wa jiji la Dar es Salaam, kama mimi nimekuwa zimepika Kigali mara nyingi, nimekwenda Kigali tena hivi juzi juzi hapa, lakini ule mji msafi jamani sana. Na meya nini, wa meya wa majiji nyinyi, hebu nendeni mkaone na mkawaulize wale wamefanikiwa vipi. Lakini sio tu kwa maana kwamba hakuna mifuko ya rambo ama chupa za maji zilizotupa barabarani. Unaona jitihada ya makusudi ya wale viongozi wa jiji kupendezesha ule mji wao. Ziko bustani, ule mji ni mzuri. Jana baada ya kumaliza na meya pale hapo, atakuja kunipokea usiku ule. Sababu alikuwa ananishawishi nije leo. Sasa napita mle njiani naangalia zile taa. Hakuna hata taa moja inayowaka ya barabarani. Na kitu kimoja cha kuja kushangaa mjini, ukitoka Msoga, angalau kuna taa za barabarani. Sasa haiwezekani tena Msoga kuna giza na ukija Dar es Salaam barabarani kuna giza tena. Sasa tofauti yenu nyinyi na kijiji cha Msoga inakuwa ni ipi tena? Sasa mnapata tabu nyinyi ya kulipa bili, lakini siku hizi kuna taa za sola. Hey, gharama yako ni ile initial cost, lakini mkishajenga zile taa za barabarani za sola zinawaka zenyewe tu, giza likiingia zinawaka. Hebu jaribuni kwenda huko, angalau hii miji ifanane na miji. Eneo hili zuri hili sana. Unajua watu wengi wakija Dar es Salaam wanakuja kwenye eneo hili wakitoka pale Movenpick, siku hizi Serena, akienda Kilimanjaro asema, oh, Dar es Salaam is clean. Amba, oh yes, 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 yes. Maana lazima pia nao mwambie yes, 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 yes. Lakini usitake kwamba twende kule kwetu mtaa wa Jaribu Magomeni pale. Akifika kule atashangaa. Nataka kila mahali pawe pazuri jamani. Hiki ni kitu kinachowezekana. Masharti mengine, Moshi wamefanikiwa sana. Ndio Moshi mzuri, msafi. Na pale Moshi pale hata kukojoa barabarani wakikukuta wanakukamata. Nasikia siku moja mlikuwa mnajadili hapa Dar es Salaam kuzuia kukojoa barabarani, watu wanasema sasa unajua huu ni utamaduni wa watu, tunawaingilia wananchi. Jaribu. Ni utamaduni gani wa kusimama barabarani? Hivi jambo hili nyinyi mnalitetea kwa sababu gani? Ni jambo la ovyo. Na lazima tutoke huko. Lakini nasikia kikao hicho kilikuwa kigumu kweli. Mwabishana kweli. Sasa mnaingilia utamaduni wa watu, utamaduni wa kwenda kuchimba dawa barabarani. Sasa honestly, lazima tutoke huko jamani. I believe we can be better than that. Honestly.
Better than that kabisa. Sasa haya ni mambo kwa kweli haya. Usafi bwana, usafi wa miji ni mambo yanayo. Mpaka watu mnawacha Dar es Salaam wanakumbuka tume ya Kenja. Tume ya Kenja wanaikumbuka. Sababu ilikuwa Kenja hapa hasemi na mtu. Mchafu chafu. Alafu lingine, uchafu wa Dar es Salaam ni taka. Taka hazizolewi. Wakati mmoja Kimbisa alipokuwa meya, nilikuwa tena hapa hapa ndio Karimjee, walinialika pale. Nikamwambia jamani, yapo makampuni duniani ya watu wanaotafuta hiyo kazi wawafanyie, watakusanya taka zenu zote, watakwenda kuzalisha na umeme, mnapata na carbon credit. Watafuteni, wapeni hiyo kazi. Lakini watu wetu hawataki, kwa sababu mtakwenda kuwanyima marafiki zenu kazi. Wale marafiki zenu mnawapa wale, wanasomba zile takataka kwenye malori, wanaweka wavu tu kule juu, na kwa sababu ya dampo liko kule njia ya airport kule. Siku moja nikienda airport kule, kuna lori limetangulia mbele, takataka zinapeperuka tu kulia na kushoto. Please. Basi hata hili nalo linatushinda. Mpeni mtu afanyeni hiyo kazi. Nyinyi kazi yenu ni kumdai mji kuwa safi. Mkiona karatasi mnakwenda kumbana, kwa nini papa pachafu? Mnazalisha na umeme, na nyinyi kwenye halmashauri zenu zinagawana hisa. Lakini nasikia taabu, kila manispaa inataka kuweka watu wake. Na wengine na asitaki, sijui kama ni kweli wanasema na madiwani nao wana makampuni yao ya kusomba taka, basi inakuwa tabu kweli. Please help our cities to be clean.
Ilikuwa ni hotuba iliyosheheni mambo mengi yahusuyo halmashauri za wilaya, miji, manispaa na majiji. Lakini wakati ukuta inalazimu tuishie hapa kwa leo. Kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, hadi wakati mwingine, mimi ni Gerson Msigwa.